Za kuomba nini, nikapatana na madhi fulani, nikamwambia, "Mambo, unisaidie hata kama nika 20 nibuy kitu, niko njaa."
Mhm. Mhm.
Akaniambia, "Mambo poa, uko aje?" "Niko poa." "Wewe na venye uko mdogo ni unafanya huko?" Nikamwambia sasa ndo akaniambia, "Twende hivi nikubuyie lunch."
Mhm.
Akanipeleka hoteli, tukaketi, akaorder. Sasa ndo akaanza kuniuliza how my story was happen. Acha niangalie mtoi.
Mhm.
Mimi kuangalia mtoi napata mtoi hayuko, nikashangaa, kwani mtoto ameenda wapi? Nikadhani maybe aliogopa akaenda kulala na wazazi wake.
Unalala bedroom moja na mtoto?
Yeah, mtoto tulikuwa tunalala bedroom moja na yeye but different kitanda different.
Mhm.
So nikadhani ni mama yake alikuja wakamchukua enda akalale na yeye. So mimi nikaassume bado ni normal.
Yeah.
Acha tu mimi ni continue na kulala. Sasa nikaomba tu ile ya kuomba nirudi usingizi.
Yeah.
So mtoto nilikataa na yeye kabisa, ile kabisa nimeomba nini nini, tumeomba na yeye, nimemshika na nguvu, hiyo sauti bado inaongea.
Mm. Yeah.
Lakini like nikaa tumeishinda nguvu hadi ikanyamaza. Ah, hiyo siku mtoto hakubebwa.
Hakubebwa.
Hakubebwa ya kabisa.
Eh.
Mtoto akakuwa sawa, asubuhi ameamka, amenihug, amefurahia.
Mhm.
So like mama yake akakuja asubuhi, akakuja kumwangalia. Akamuuliza, "Leo mtoto ako aje?" Akamwambia, "Leo ako poa." Enda like hata kama naogopa uombe hata kama wazazi wao waachane na hizo vitu.
Mhm. Yeah. Mhm.
Yaani huyu mtoto tu akae maisha poa. Juu walikuwa bado na watoto wengine, mimi nakusikia na wote wamefanyiwa tu hivyo wakakufa.
Oh, kulikuwa na watoto wengine wakakufa.
Yeah, wakakufa na kufanyiwa tu hivyo, wanakuja wanabebwa wanaenda.
Mhm.
The other moment after kukaa hivyo kubebwa bebwa, nikaa ya mwisho unasikia wamekufa.
Mhm.
So tukaenda na pasta, tukafika hadi kwa hiyo nyumba, si tukawapata.
Hello, ni aje?
Poa sana, niko best.
Uko fiti? Hadi mi niko poa.
Yeah.
Huwa naweza keti chini na watu nisikie story yao 'cause nowadays watu wanapitia situations zingine tofauti tofauti, wengine ngumu, wengine soft.
Yeah. Yeah.
So naitwa Mercy, huwa nasikiza mtu at least tuweze kufunza mtu mwingine pale and ningetaka kabla tuendelee ujitambulishe, utuambie unaitwa nani?
Asante.
Mhm.
Kwa majina naitwa Jinian Wanjiru Kibe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mzaliwa wa sides za Murang'a, Gatanga.
Oh. Mhm.
We tuli move in huku Thika.
Mhm.
It's a big story.
Okay.
So to start with, kwetu tuko watoto five.
Mhm.
We got wasichana wanne, so plus wasichana wanne na kijana mmoja.
Boy. Wow. Mhm.
So me and my mother, I'm the first born.
Okay.
Tulikuanga in good terms. So ile kuongea ni nini, ile mother and daughter talk.
Especially as a firstborn daughter.
Yeah, as a first born.
Mhm.
So like kwa familia kukosangi ile kukosana, ile kuzozana kidogo.
Mhm.
So ilifikanga to a point ile like kulikuanga na kuna hii kitu tulikuwa tunaendanga as a youth ya church, and my mother at that point hakuwa stable. So it's like alikuwa anafanya kazi ya kuchuna majani.
Mhm.
So sometimes unaona it's hard ukiwa na watoto, juu alikuwa na mtoto mdogo.
Yeah.
So mi kumwambia like, "Mom, nataka unipe ruhusa niende na mabeshte zangu," akaanza kukataa.
Mhm. Mhm.
So me like that, us like teens, Gen Z nini, kukasirika, like mama nipe freedom nini, ilinifanya nikajam, nikamjibu vibaya.
Mhm. Mhm.
So it's like tukakosana, ikafanya aniambie nitoke kwake.
We.
So at that point nilijiona niko mkubwa, so nikatoka.
Kabla hii time yenye mnavurugana hivi ndio ifikie utoke.
Yeah.
Throughout the childhood journey, life ilikuwaje?
Life ilikuwa tu tamu, ilikuwa tuseme tu ilikuwa poa as a normal family. Lakini kuna ups and down. My dad alikuwa anafanya kazi ya makanga ya gari. So alikuwa far from us, alikuwa anafanya huku tao. Back then si tuko huko Gatanga. So my mother, acha tuseme my mother ndo alikuwa na struggle na sisi. Upkeeping of us ni yeye. And me, the role of being a firstborn, kuangalia watoto nini, kazi zote nilikuwa naifanya poa. But like ile kukosana kidogo kidogo ikosangi ya wazazi, so ingefika tu a point tunakosana, but tulikuwa tunaisolve. So but at that time sijui what made me like nikakasirika sana, ikafanya hadi nikatoka. But up to that point naweza like tulikuwa in good terms, si ile tujaikosana ile ya serious. Yeah, but that time ilinifanya nikatoka. Nikachukua vitu zangu kidogo, but nikafika to a certain point, church ingine tulikuwa tunaendanga juu hapo juu tu, nikapeana nguo zangu kwa beshte yangu mwingine, nikamwambia arudishe, lakini asiseme kwenye nimeenda. So cause that time I think nilikuwanga form 1, yeah, nilikuwanga form 1. So sikuwa na kitu, sikuwa fare, sikuwa nini. So I had to go for like ilikuwa distance juu nilitoka miguu kutoka kwenye tulikuwa tunaishi almost kufika Thika. Nilikuwa sides, mtu angeweza jua kuna kwingine before ufike Thika, Gatanga huko somewhere. Nilifika huko miguu. So hata sijui ilikuwa place gani, siwezi recall kulikuwanga wapi, lakini the thing I know nilitembea miguu.
Keno.
So kufika huko sijui nifanye nini, kumefika usiku, sijui mtu, niko njaa, sijakula siku mzima. Kasema I have to move on cause aim yangu ilikuwa nifike huku tao, nifike Thika. Nikifika Thika like nitafigure out kenye nitafanya, naweza fanya job. But kitu tena ilikuwa na tu chapa kwa akili zangu ni ati mamangu ananichukia, so naweza enda tu nikuwe chokos, nifanye tu kazi ya kuokota, yani tu nitakuwa tu sawa, nitasurvive. So ikabidi nikatafuta mami, nililala tu kwa kasoko ingine ilikuwanga hapo, nikalala tu hiyo usiku. Nikaamka asubuhi nika continue na safari, nikatembea some kilometers nikafika Thika town.
We, all through ulitembea?
Nilitembea like with no food, with no anything, water, nothing. So kufika Thika, like at some point nilisikia at least nime achieve kile nilikuwa nataka, nimefika kwenye nilikuwa nataka.
Find destination yako.
Yeah, I'm happy. But kukuja kurealize ilikuwa ikuje ni trigger, like ilikuwa nikuje ni safi. Nikaona like sina any other option. Ile tu yenye niko nayo ni ile ni penye nilikuwa nataka nikuje tu ni join hawa watu machoko, like nifanye tu venye wanafanyanga.
Kai.
Yeah, so nikaenda nikapatana na boys fulani tukaongea, tuseme ni kaa mghetto hivi, akanipeleka mazabi za kwao. Tukakaa, akaanza kunionyesha machumu kutafuta. Sasa like tunaamka, nyi mnaenda tu mnazunguka taa, wewe ukipata tu mtu at least akunie, like umwambie nisaidie sina, anakupea, at least unapata kitu ya kukula.
Ile design wanakujanga wanakwambia nipe mbao ni
Ya hivyo sasa. Ama hata kama usiku mnaenda mnachukua za watu na najua lazima tu msurvive. So life ikakuwa hivyo.
Tuseme tu ulitafuta all means ya kusurvive kwa street, eh?
Yeah, nikakosa and that point hujui mtu, hujui watu wenyu, hujui wako wapi.
Na hii ni new environment. This is not even your place.
Yeah. Hujazoea, so ilibidi tu una cope up. So wacha tuseme nilikaa in that life for like 3 months tukifanyanga tu hivyo kazi.
Uking'ang'ananga tu hivyo na uliacha home poa.
Yeah, niking'ang'ana tu hivyo, kenye napata nakula, lakini tu God alitusaidia, tukugonjeka, tukanini, tukatulia tu. Then ilikuwa tu normal day, Kutafuta tu venye tu tunaenda tu tunaomba watu.
Na before ifike hapo, haukuwahi sikia fununu like unatafutwa home or anything? Na uliwahi like wapigia simu?
Sikuwahi piga simu, like nilidhani wamenisahau, so why mimi watafute? Yeah, naweza jikamisha. So ikabidi pia mimi acha tu ni survive kivyangu, then nisha make new friends, like a new family. Tuko na wao, tunapitia tu, tuko sawa. So ikabidi tu nimekaa na wao, tumechat na wao, like hata ukiwa na wao tunasikia uko sawa, mpate mkose, ni tu mko sawa. So ikakuwa tu tumeamka tu poa asubuhi moja, tumeenda tu kutafuta kaa kawaida. Mi tu nikiwa nini zangu za kuomba nini, kapatana na madhi fulani. Nikamwambia, "Mambo, tunisaidia hata kama nika 20 nibuy kitu, niko njaa." Akaniambia, "Mambo poa, uko aje?" "Niko poa. Wewe na venye uko mdogo ni unafanya huko?" Nikamwambia sasa ndo akaniambia twende hivi nikubuyie lunch. Akanipeleka hoteli, tukaketi, akaorder. Sasa ndo akaanza kuniuliza how my story was, nikamuexplainia. Akasema it's so sad. Sasa ndo akaniuliza if naweza mind anipe kazi, at least niweze kucater for myself, niache kukaa this life juu hainifit. Nikamwambia saa hii job nikipata mi siwezi kataa, cause tunataka tu ni kujisimamia, sitaki kitu ina concern my mother, my family. Nataka tu kujisimamia, nikuwe tu independent. Sasa after tumemaliza food, kamwambia niko na like my family hapa, so I have to go, nimwambie bye.
Ile ya huko mtaa.
Ya wa mtaa, niwaambie at least nimeenda, like ni kama sasa nimeanza kuona
Juu huwezi disappear tu hivyo, wamekushikilia.
Yeah, wamenisaidia sana. Nimeanza kuona like nitaweza kumove on. Sasa nikaenda, tukaongea na wao, nikamwambia ile ya goodbye, akaniambia ni sawa, good luck. Kwenda tu fanye kazi, utakuja tu kutuchapia. Sasa ndo hao tukatoka na huyo madhi, tukaenda, like alikuwa na gari, nyumba kuwa ako na maisha tu poa. Yaani hata mimi tu kufika nikaona at least hapa ndo niko sasa. Kufika tukaingia kwa nyumba, akanionyesha like ile najua lazima ukienda kwa mtu akuonyeshe kwake, akuzungushe, akwambie ndo kazi utakuwa ukifanya nini nini. But at first point alifanya kunionyesha like ni kama mamangu, yani anakutreat kama mtoto wake, anakuweka poa, anakusaidia ile like hata anakuja kuonyesha hivi ndio utakuwa unafanya, hii utakuwa unawasha hivi, juu ni vitu hujazoea, umepata microwave, sijui cooker nini.
Vitu strange strange.
Yeah, ni vitu hata hujaiona, so lazima akuonyesha, kufunze. Akanionyesha, tukabond, tukaongea nini nini. Akaenda akaniintroduce kwa familia yake, bwanake sasa na mtoto. Akaniambia sasa ndo watu wake, na akaniambia nikitaka anything, yani tu nimwambie, yani nisikuwe na ile kitu ya kufeel like nafanya kazi, mimi kama mtoto wake. So tukasikizana na officially nikaanza kazi. To say the truth, like tuseme wiki ya kwanza kuna kitu ilikuwa tu
Aliagree kukulipanga do poa?
Yeah, aliniambia ni mimi kitu yenye tu nataka, hakuna kitu nitakosa tu kwa hiyo nyumba. Pesa ziko, anything provided tu namwambia, atakuwa ananipatia. So wiki ya kwanza ilikuwa tu poa, hakuna nini, hakuna kitu naona strange. Mimi naona tu ni kazi tu ni ya kawaida, umeandikwa kazi, chapa kazi, uko kazi. So tukaanza kazi. Kuna TV nini. So mi ile ya najua kama ulikuwa unaenda church. Sasa nakwambia tulikosana na mama juu ya church. Ile umezoea mambo ya church. So mimi lazima ningeweka hizo nyimbo za church, preaching nini, at least ukifanya kazi unasikiza. So like siku moja nimeweka mi nafanya kazi, akaingia. Sijui kwenye alikuwa anaenda, sijui alikuwa anaenda job Ama alikuwa anaenda wapi? Akaingia. So the moment aliingia kupata hizo nyimbo, it's like alifanya kunishautia.
Hakufurahia.
Yani akakuwa, nikaona si mtu tena najua, si ule mtu najuanga, yani amechange. Amenishautia, like amesikia hiyo nyumba si yake, ameanza kujikuna nini nini. Nikashangaa, lakini nikasema maybe ni kawaida, takangi nini hizo nyimbo. Na nikaomba msamaha, nikamwambia ni sawa, sitakuwa naweka. Tukapika supper, tukakula vizuri, tukaenda kulala tukaa kawaida. Saa tukiwa usingizi, tukiwa kwa kitanda, yani kitanda yangu ilikuwa this side na mtoto hii side, yani wao walikuwa na room yao. So like tulikuwa tunakaa na mtoto kitanda moja. So kuna venye ilikuwa inafika saa 9 hivi, unaanza kusikia vitu zinatembea huko juu.
Usiku.
Yeah, some vitu zina roll tu kwa juu ya mabati kaa nyoka. Unajua sasa unasikia zile venye tu nyoka inaendanga, unaweza sikia na the hissing, yeah, like that. So ulikuwa unasikia huko juu hivyo, then unaanza kusikia vitu awkward zina shout nje. So hiyo kitu lazima tu ingefanya unaamka. So mi nilisikia hivyo nikaamka, nikasema nini na happen, acha niangalie mtoi. Mi kuangalia mtoi napata mtoi hayuko, nikashangaa, kwani mtoto ameenda wapi? Nikadhani maybe aliogopa akaenda kulala na wazazi wake.
Unalala bedroom moja na mtoto?
Yeah, mtoto tulikuwa tunalala bedroom moja na yeye but different kitanda different. So nikadhani ni mama yake alikuja wakamchukua enda akalale na yeye. So mimi nikaassume bado ni normal. Acha tu mimi ni continue na kulala. Sasa nikaomba tu ile ya kuomba nirudi usingizi. Juu hiyo kitu like inaweza kushtua hata wewe, unaweza kushtua like nini na happen. Nikaomba tu nikarudi usingizi. So the other morning sasa ndo nikipelekea watchman food, yani breakfast. Ndo nilikuwa namwambia, na by the way jana ulisikia, mimi nilikuwa kwa bed nilikuwa nasikia mavitu saa like nikashangaa. So nilikuwa nataka tu niambie kama ulisikia. Sasa ndio akaniambia huku mimi hata nilishtuka venye uliletwa huku juu wasichana wote wenye wanaingia huku hawatokangi.
Auwe.
Yeah, so like hata nikaanza kushtuka. So hizi ma incident zote zina happen, lazima ikuwe kuna kitu itakuja kuenda hapo. Kamuuliza, ai what? Hawatokangi aje sasa? Akaambia hata yeye hajui but wakiingia mwisho mwisho hawatokangi, yani hupotea, wana vanish.
Hawatokangi. Na yeye ako mbona kama wengine
Yeye ako juu ingia kwa nyumba, yeye kazi yake tu ni watchman kwa gate, yeah.
gate nje.
So ajui hata vitu zinaendelea kwa nyumba. Nikamwambia wa sawa basi, lakini mimi juu naamini Mungu, acha tu ni continue na kazi. Nitajua tu kenye nitafanya.
But ulishtuka.
Kushtuka nao nilishtuka hadi nikaanza like kwanza sasa nikaanza kumbeba venye sikuwa nambeba, nikaona hapa lazima kuwe na kitu. So sasa hata ile nyimbo zenye alikuwa ananikanya ikanifanya sasa hata nazieka kabisa, like nasikia nizieke kabisa juu sasa hii inaonekana sasa iko serious. So wakaenda wakatoka asubuhi tu kama venye wanatokanga wakaenda. Mimi nikaachwa kwa nyumba nikafanya kazi. Alikuwa anaenda akipelekanga mtoto shule. Nikafanya kazi nini nini, nikamaliza jioni wakakuja. Kawaida tu. Akakuja hata hiyo siku hata ni yeye alipika supper.
Mom sasa.
Ya mama. Akapika supper, akaekea watu. Tukakunania tu kaa familia. Tukaenda kulala tena. The same same night. Ile masaa tu ile tu nasikia mavitu nikasikia tena. Nikasema leo acha tu niamke nione nini huwa ina happen.
Ui.
Mi kuamka niliona mtoto akichukuliwa.
Ule mtoto mmekaa tu na yeye hapo hivyo.
Yeah. Siwezi kuambia nini ilimchukua. Siwezi kuambia nini, but niliona tu mtoto amechukuliwa ameenda.
Amedisappear.
Amedisappear. Yani mtoto hayuko tena kwa room na mlikuwa na yeye na ameenda.
Uoni akichukuliwa but unaona tu
Umeona ameenda, yeah. So sasa nikakuwa hata more confused. Nikasema acha niende kwa bedroom ya wazazi wao niwaite niwaambie mtoto wao ameenda. Mi kuknock kwa mlango nao napata hata wao hayuko.
Wazazi pia hawako na mtoto amedisappear.
Hayuko, like sasa uko kwa nyumba peke yako. Vitu zina shout, mtoto ameenda, wazazi wameenda, so unashangaa aje sasa uko kwa nyumba peke yako, yani umeachwa peke yako. He, nikaona wallahi sasa hii ni mambo ya devil sasa.
Uelewi sasa completely.
Sasa hii ni ushetani kabisa, nilikuja kwa shetani. Sasa ndo mimi nikachukua Bible. Nikaanza kusoma Bible.
Nikaenda kwa TV, nikawasha TV, nikaweka zile nyimbo. So the more naomba, the more nasikia zile nyimbo, ndo sauti zinaenda zikikuwa mingi.
Hizo sauti za
Like, hata zinakufanya hata unaogopa zaidi. Yani hiyo kitu, yani hata sasa hii nikikanga tu hivi, like it's like me, husikia kwa masikio. Sasa oh, nikajisikia, nikaomba, nikasikiza nyimbo. Yani hata sikupata usingizi tena. Frankly sikupata usingizi tena. Ilibidi saa nikae tu up the whole night.
Ungoje uone kunaendaje.
Nione walienda wapi ama watakuja. Kufika kukienda kukucha, kukienda kwa saa 11 hivi, mtoto akarudi kwa bed.
Ukamuona akirudi?
Yeah, akarudi, like akaappear tena from nowhere, akaappear, but mtoto ana like akona ile fear, ana shake.
Hey.
Mtoto ni kama akona baridi, ana sweat. Unajaribu kuongea na aongei, like amenyamaza, aongei kabisa, but anakuona. Nikashangaa ni nini mtoto. Kwenda kuta mama yake na baba yake, like walikuja wakati nikaa normal. Ati "Ah, hakuna shida, hii iko sawa, hii ni kawaida."
Kawaida.
Nikamwambia ni kawaida aje na mtoto ana sweat, ana shake, aongei. Like jana alipotea tu hivyo, ametokea saa hii. Akaniambia
Kwa hivyo akirudi anarudi akiwa awake, eh?
Yeah, anarudi akiwa awake na ameogopa, like ana shake. Mimi nikamwambia hapana, hii si normal. Juu mtoto jana alitoka usiku. Tulikuwa tu tuko kitanda vizuri, lakini amebebwa ameenda. Pia nyinyi kuja kuangalia siwaoni. Like wakajifanya hiyo story ni kama wanataka kuihepa. Wakawa hawakuongea, like wakasema we jua tu ni normal. Nikamwambia wa ni sawa. Akaniambia wewe ndio utengeneze bwanangu breakfast, tunataka kwenda kazi. Nikamwambia ni sawa. Nikawatengenezea breakfast kama kawaida. Sasa mtoto nikitengeneza breakfast ndo alikuja akaniambia, "Auntie, like mimi nataka tu tutoke huku mimi na wewe tuende kwenyu. Mimi sipendi mom na dad."
Mtoto ni wa mtu na anasema hamtaki.
Yeah, nikamuuliza, mbona umpendi? Mbona uwapendi? Si ni wazazi wako? Hapana, yani akaniambia kuna venye wanataka nifanye vitu sitaki. Sasa nikamuuliza ni vitu gani hizo anakuambia ufanye utaki? Kakakataa kakaona mamake kakanyamaza. Akaniambia mimi sitaki tu, mimi nataka tuende na wewe kwenyu. Akaambia ni sawa basi mama, tutaenda na wewe. So mzazi wake nikawatayarishia, nikamwambia nini venye nilikuwa nifanye hiyo siku, then nikamwambia masaa zingine nilikuwa nataka kwenda kutengenezwa nywele nini nini. Sasa ndo akaniambia haina shida, leo atatokea mapema akuja nipeleke. Sasa ndo akatokea akakuja akachukua mtoto, nikamwambia haina haja ushinde ukinipeleka juu hapa nje, nipe tu pesa mi niende, nitarudi before jioni. Akaniambia hapana, siwezi kupatia pesa. Wewe kuja tu nikupeleke, siwezi kuacha uende peke yako juu hata hii street juu kaa estate bado unaweza potea. Hapana, siwezi kupatia. Nikamwambia ni sawa basi, kama umeinsist unipeleke, mimi sina shida, nipeleke tu. Sasa ndo tukaenda, yani tu unafanyiwa tu vitu kaa mtoto tu wa tajiri, yani akubebi kaa maid. Nywele unashukwa tu kaa venye wewe anaweza shukwa nini, unawekwa kucha.
Pesa, nywele ya pesa yoyote.
Yeah, yani pesa si kitu kwake. So tukafanyiwa hizo kufanyiwa nywele nini, kutengenezwa kucha, kufanyiwa massage ni nini, tukarudi home. Ikakuwa tu kaa kawaida, schedule tu ile ya kawaida. Sasa kuna hii mmoja ilikuwa kwa nyumba.
Room.
Yeah. Like sijaiona mtu akiingia, sijaiona vitu zikiwekwa huko ndani. Na like akikupata ukienda kuifungua anakuanga shocked, hataki, anakutetesha yeye hataki kuona hivyo. So ikanifanya nikakuwa curious nini nakuwa kwa hii room. So the other day nikagojea akitoka, nikaifungua. Kufungua kuingia nilikuwa surprise vitu zenye nilipata. Yaani unapata hizi vitu zenye tu unaona kwa TV za mawitch. Najua wanakuwa wameweka mavitu Sijui manyoya za kuku, damu, pots zingine hapo zenye zimekaa, yani ni kama zile za kitambo kabisa, zimezeeka, manguo zingine. So niko zile za damu, manyoya zinafanya nini kwa room? Nikasema we acha tu ni assume na kioo ingine hapo ilikuwa kubwa. Nikatoka na nikafunga mlango. So jioni after wamekuja, nikasema acha nijaribu kumuuliza hii room nini nakuanga. So nikamwambia like nilikuwa kwa hii room na nimeona hivi na hivi na hivi. Like alifanya kunikemea, kukaa kama amenichukia. Like ameanza kusema some words kunihusu. Sijui ni kama ni kitu alikuwa anataka kunifanyia, ameanza kusema vitu sinifanyikie. Nikaona we hivi venye ameanza kuongea na vitu zenye nimeanza kuona kwa hii nyumba, hapana. So the moment anasema hizo vitu na mimi nikakuwa ndo naomba, nasema tu Mungu nisaidie, nasema tu kwa moyo, Mungu tu nisaidie, usitike kitu nifanyikie. So the moment naomba akiongea hizo vitu, zinakaa ni kazi namrudia. So alikuwa ananiuliza like, wewe unafanya nini? Nikiongea unafanya nini? Nikamwambia mimi hakuna kitu nafanya. Mimi hakuna kitu nafanya. Mimi nimenyamaza tu. Nashangaa unafanya nini? Akaniambia hapana, lazima kuwe kuna kitu nafanya. Ati nachomeka. Nikamwambia unachomeka kwa nini? Mimi hakuna kitu nafanya na sina moto. Akasema hata niondokee hapa, wewe rudi kwa kazi yako. Akaachana na mimi. So nikajua like nikijaribu kutaja jina ya Mungu ama kufanya kitu na concern Mungu, Yeah, kuna venye zinamchoma.
Kuna venye ana react, eh?
So like naye bwanake by the way hakuwa ana vitu mingi, ana maneno, amenyamaza, ametulia, si kama venye mabwana zingine wanakuanga, yani ana vitu mingi, yani kaa tu anafuata bibi yake. So ikafika to a point mimi sasa nikaona sasa hivi venye mtoto anaogopa na venye anarudia akikaanga like ataenda hivyo akufe juu sasa venye anarudinga akiwa weak, kila kitu yani yake imechange, hana asikii, ajisikii kitu yoyote. Ikafika sasa the same same night nikasema leo nitalala tu na mtoto na nimshike, ndo kaa kuna kitu itamuendea.
Hiyo masaa yenye anakujiwangwa.
Yeah, juu kaa kuna kitu itamuendea, at least leo nikuwe na yeye, hata tunaweza enda na yeye, lakini sitamwacha peke yake. So ikafika hiyo the same
Na unajihami na nini sasa kuprepare?
Like hakuna kitu niko nayo. Mimi tu kitu tu nasema tu Mungu ako na mimi.
Uko tu na Mungu.
Ya, Mungu ndiye amenitoa kwenye kote nimetoka, kutoka kwa mama, kwa Swana, kuja hiyo safari yote, kufika Thika, kukaa na watu wenye nimekaa na wao. Sasa kufika kwa hii nyumba ni yeye tu amekuwa na mimi. So najua tu hata hapa atanisaidia tu. So mimi nimeambia mtoto leo tunalala na wewe. Mtoto amefurahia, yani hata amesema auntie, mimi nilikuwa nataka kulala na wewe leo. Nimemshika, imefika hiyo time. Hizo masaa za usiku masauti tena zikaanza kukuja, zimeanza kusikia zile masauti tu zenye nasikianga, nikajua sasa ndo hii time wamekuja kuendea mtoto tena. Sasa mimi nimeshika mtoto na nguvu, hata yeye mtoto mwenyewe ameanza kutoa masauti. Najua kama ananyongwa, ni kama sijui nini, anatoa tu masounds zingine hata unasikia ni kama mtoto ako possessed. Ni kama kuna kitu inaongea ndani yake, inajaribu kuniongelesha, na anasema we niache, ati pia mimi lazima niende kwenye watoto wetu pia wao wanaendanga. So niko zile za we ni unasema tena na huyu mtoto, nimeanza kuomba, nimeanza kumwombea, nimeanza kukemea hizo vitu, na hizo vitu zinaendelea bado tu kushout. So mtoto nilikataa na yeye kabisa, ile kabisa, nimeomba nini nini, tumeomba na yeye, nimemshika na nguvu, hiyo sauti bado inaongea. Lakini like nikaa tumeishinda nguvu hadi ikanyamaza. Hiyo siku mtoto hakubebwa.
Hakubebwa.
Hakubebwa ya kabisa. Mtoto akakuwa sawa, asubuhi ameamka, amenihug, amefurahia. So like mama yake akakuja asubuhi, akakuja kumwangalia. Akaniuliza leo mtoto ako aje? Nikamwambia leo ako poa. Tumekuwa na yeye poa. Tumelala poa. Sasa ati kulala poa eh. Alikuwa amelala. Mama yake akaonekana ni kama ameshtuka. Ni kama nilikuwa na expect bado akuje abebwe. Akamwambia na mtoto tumelala na yeye poa na tumeamka poa. Akasema Sawa basi, hamna shida, akatoka. Lakini kama hiyo kitu ilimuuma, hakuwa ana expect hivyo. Like alikuwa ana expect Yeah, alikuwa ana expect mtoto wake abebwe aende.
Si plan yake pia.
So mimi nikagojea hiyo siku watoke tena waende kaa kawaida yao, nikafanya kazi zangu, nikasikiza nyimbo zangu. Leo nikasema leo lazima ni hiyo kitu imefichwa kwa hii nyumba lazima nitoanishe sasa.
Ujue.
So after wametoka jioni, wamepata mimi nimeweka nyimbo, kumeimba hizo nyimbo zote za gospel, naomba nini. Sasa like akaingia kwa nyumba, wakaanza bwana na bibi wakaanza kutoa sweat, kutingizika, wanaanguka, like akiniambia we acha nini, kutoa sauti like, na mimi nilikuwa nimejua sasa wako possessed. So naifanya hata naifanya more more and more, lakini inawatrigger na siachi. Wakaanza sasa kunini, nani mtu mama alikuwa anakaa myoung kabisa, alikuwa anakaa ungedhani ni msichana, hata ukimwona hivi unashangaa like, kwani mama alipata mtoto akiwa myoung aje? After those kuomba, kuimba, nini, kusikiza hii nyimbo, like hawa watu walizeeka wakakaa like mtu ako almost 80. Yani nywele imekauka, imekaa white, wameanza kutoa zile vitu za washosho wakikuwa old.
Ama ni spirit ya watu wazee iko kwao.
Yeah, mi sasa hapo ndo siku understand. Juu after hiyo kitu imeanza wanaanza kusema wanachomeka nini nini, wanichange tu, hata mi nikaona complete hawa ni watu wenye sijui. Juu wameanza kutoa zile vitu za kukua wamezeeka kabisa, nywele ni ya white na venye alikuwa mrembo, yani hata ungemuona tu ungedhani wa huu mama bwana yake pia the same, wamekuwa wazee kabisa. Wamekuwa hata hawana nguvu. Sasa hiyo time hata hawakuwa na nguvu ya kufanya kitu yoyote. Hata kushika na hawangeweza. Mi nikaomba, nikaomba kabisa, nikaomba, nikaomba, nika make sure like wameishiwa kabisa. So after kumaliza kuomba nikaona hata hakuna kitu wanaweza kujifanyia. Mtoto akaniambia, mi auntie nataka tutoke na wewe huku. Mi naona nilikuwa nimepanga hiyo siku venye huku naona itabidi tu.
Auntie alikuwa nani, mtoto alikuwa convinced you are a good person.
Yeah, yani mtoto alikuwa tu anaona intention zangu ni poa, napenda Mungu nini. Sasa hiyo kitu ndio kama ilikuwa namfuta kwangu. So najua na mtoto anakuwa na ile spirit ya umungu. Huyo mtoto ni kama mama yake ndio alikuwa anamdrive kwa hizo vitu zao. Ni kama alikuwa anafanya sacrifice. Alikuwa anafanya watoto wake sacrifice plus mamaids wenye wote alikuwa anaandika. Yaani alikuwa anajifanya mtu mzuri lakini pesa alikuwa anatoa huko. After amefanya sacrifice, I think naye anapata pesa. So mtoto alikuwa ananiambia mimi sitaki kukaa huku tena, nataka kwenda na wewe. Sasa mimi nikaona sasa kwenda na mtoto wenyewe bado tena tena kupeleka mashida zingine, hata mimi sijui nikitoka hapo naenda wapi. Haiwezi sasa. Nikamwambia mimi sitaweza, lakini nikitoka nitarudi kukuendea. Lakini meanwhile unaweza achwa na gate man before mam sahii wako sawa, before warudi sawa utakuwa sawa. Na before hizo vitu zote hawa watu, yani hii kitu hata inaweza kuconfuse juu hawa watu each and every Sunday tulikuwa tunaenda church. Hakuna Sunday hamkuwa mnaenda church. Na like kama walikuwa wanaenda church ungekuja, sijui mbona hizo vitu zilikuwa zina
Hizo vitu zina happen kwa watu wanaenda church, eh? Ilikuwa inakaa weird.
Yeah. Sasa nilikuwa nashangaa mbona tukienda church hamreacting hivyo mkisikia hizo maneno, lakini tukikuja huku niombe it's like muna. So mi nikaona maybe hiyo church ilikuwa fake, maybe hiyo church ilikuwa inaweza kuwa ilikuwa ni mashetani wamejaa huko, but wana pretend kusema jina ya Mungu. Juu siku hizi hata huwezi jua mwenye ni wa Mungu, wa shetani, wote wanakaa tu the same. So hiyo kitu ilikuja kunishangaza tu sana. So after all those mi nikaona wana nguvu, hata hawezi nisimamisha. Sasa after wamekuwa weak, ikakuwa tu ni hivyo, nikasema sasa at least nimejua nini inasumbua hii nyumba, nini iko in the house. So after a few minutes wakarudi into normal. Mama akarudi tu venye anakuanga sura yake. Na mimi nika pretend it's like nothing have happened. Yani tuko tu sawa.
Mambo ni normal.
Yeah, iko tu normal. Sijaelewa nini ime happen. Tukafanya tu vitu za kawaida, usiku kukula nini. Tukalala tu kaa kawaida.
Yeye ndo alipika?
No, that day ni mimi nilipika, nikawapikia na nikawapelekea.
So that day it's like alikuwa anani avoid, hataki hata tukulanie pamoja. It's like anataka tu nikuwe nimejiisolate, hataki kuniona na familia yake. Wamekula, wameenda kulala. Mi nikakaa kawaida yangu, nikaenda tu kwa bed. Kutoka ile siku nikaona like nikiomba mtoto abebwi, like nikijieka tu kwa prayers mtoto aendi.
Aya.
So nikajua, so this is what to do. Ikifika usiku na sacrifice me, like mi silali, acha tu nikae tu macho, nitulie, niombee mtoto asibebwe, juu mtoto ana makosa.
Asiende.
Yani wazazi wanamweka kwa vitu zao na yeye hata hana makosa, hajui nini na happen, bado ni mtoto mdogo. Juu at that time alikuanga class 2, yani kadem tu kadogo.
Ui.
Sasa ni kadem mtoto tu mdogo yani, lakini mama yake ana intend tu kumweka kwa vitu tu mbaya juu ya pesa.
Kalikuwa hadi ni kademu.
So mimi nimefika usiku kama kawaida, sauti zimekuja, nasikia tu sauti za nyoka huko juu zinapita zinagonga gonga. Mimi ndo huyo nimepiga magoti yote, hata tulipiga magoti na mtoto.
Yeah.
Nimepiga magoti, nimeanza kuomba, nimeanza kuita Mungu, nasema tu maneno. Yani hiyo time hata unatoa maneno, hata wewe mwenyewe hujui kwenye inatoka. Yani ni kitu tu kiko ndani yako kinajitoa tu.
Eh, yeah.
So nimeomba, nimeomba, mtoto hakuenda. Tukaona tu kawaida, wazazi wao I think kaa kawaida walienda. Sasa after kuenda ni kama walienda then sijui kama waliomba power zingine juu tena walirudi tena wakiwa more powerful kama vile tu walikuanga. So like akaniuliza kuna this kind of strange thing ina happen na wewe na sipendi. So like nikauliza juu that time alikuwa ameniambia nimwitane mom. Nikamwambia, "Mom, nimefanya nini? Mimi si ni yule tu mtu wa kawaida." Akaniambia hapana, siku hizi kuna nyimbo unaimba huku, kuna vitu unaweka kwa TV hazinifurahishi.
Yeah.
Mbona huweki the normal programs that tunawatchingi? Nikamwambia like mimi mom, nikiboeka nikiwatch tu hizi nasikianga poa, so I thought ni poa. Hata nilikuwa nadhani utapenda, utazipenda. Ambia hapana, sijapenda. Na usiku unaweka vitu kaa hizi kwa nyumba yangu. Wewe ukitaka vitu kaa hizo wewe jua utaweka. Kamwambia ni sawa basi, kama hivyo ndo unataka, sitaki kukosea juu umenitoa mbali, sitaki kukosea. Mimi sitakuwa naweka. Akasema ni sawa basi. So akaniambia na naona sijui nywele yako imetokana nini nini. Leo nilikuwa nataka tuende ukienda sana hata mimi nikitengeneza nguo yangu. Nikamwambia ina shida, tutaenda. Lakini before that tulikuwa tuende the following day na hiyo alikuwa ametoka kazi. So usiku tena hizo masauti zikakuja.
We.
Mi after nimeombea mtoto hiyo usiku, nikasema leo acha niache mtoto kwa kitanda juu nimeomba na I believe hatabebwa. Nikasema acha nitoke niende niangalie wakienda wanaenda wapi. Acha niangalie kwa room yao na ikiwezekana ile room yenye ingi yangu. So mi nikaenda kwa room yao nikawaangalia, nikapata ai, huko hakuna watu, lakini nguo zenye walikuwa wamevaa ziko kwa bed. So niko zile za wametoa wakienda kwa bafu ama nini happen. So nikasema juu hayuko huku, acha ni try kuangalia sasa, niko na advantage ya kuangalia nini happen kwa hii room nyingine. Me to my surprise, kufungua mlango nilipata hata mtoto after kumwacha kwa bed amechukuliwa.
Amechukuliwa. Oi.
So mtoto alikuwa hapo na wazazi wake, nilipata it's like walikuwa in a process ya kutransform.
We.
Yeah, walikuwa wana transform. So zile it seems like zile sauti nilikuwa nasikia za nyoka ilikuwanga wazazi wake wanamkujia juu walikuwa na turn to snakes.
Kai. All along hizi movements ni wao.
Yeah, ni wao wakikuja kuchukua mtoto wao waende wakamfanyie sacrifice.
Yeah.
So mi nilikuwa zile, yani nimeshtuka, hata sijui niseme nini na naogopa. Umepata mtu ameweza kuchange, amekuwa nyoka. Najua like huyu ni mtu najua, huyu ni mtu tumekaa na yeye hadi sasa. So wote wakachange, mama na baba, but mtoto tu ako pale tu.
We.
Sasa kenye sikujua ni kama sijui kenye alikuwa anataka kumfanyia, sijui kama alikuwa anataka wampe poisonous. Najua snakes zinakuwa poison. Sasa hapo ndo sikuelewa.
They were turning into
Were turning to snakes.
We.
Big snakes, actually big snakes zenye kubwa kabisa. Yani hata wewe ukiona yani Ile kubwa kabisa. So mi nikasema, "Phew, acha niombe nisaidie huyu mtoto juu sijui what's happening, sijui nini ita happen next." So mi nimeanza kuomba, zimeanza kukua, yani ni kama zinakuja zinashika mtoto, yani unaona kuzungukia mtoto. Yeah, zimeanza kuzungukia mtoto. So niko zile za, so what, nini ita happen next? Nikaomba, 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 like ikaacha, ikakaa ni kaa imeanguka. Unaona vile unaweza kugonga snake hapo kwa kichwa ianguke? But that sikugonga, ni maombi, ikaanguka tu hivyo. Kuanguka, mimi nikachukua mtoto, nimefunga room na nguvu, yani zisitoke zisitupate. Nimefunga, tumeenda kwa room yetu, nimejifungia, nimeanza kuomba tena. Tumeomba, nimeomba, yani nimeomba kutoka hiyo masaa hadi asubuhi. Nikaomba, nikaomba, nikaomba hadi asubuhi, kukakuwa asubuhi. Ah, wameamka tena, yani tu wako kawaida, yani walifanya ni kama it's nothing, hakuna kitu happen.
Aya.
So
Kwao it's a normal thing.
It's a normal thing. Sijui kama hata wao ni kama kuingizwa basi waliingizwa ama ni nini, ama maybe kitu nilifikiria, maybe after aliingia kwa hiyo kitu, aliambiwa the conditions za kufanya maybe upate pesa ama ukae maisha yenye uko nayo, lazima usacrifice. So maybe hiyo kitu ndo inamtrigger afanye hizo vitu anafanya. But aka-act tu normal, akaniambia leo ni ile siku nakupeleka ukafanyiwe nywele nini nini. Mwambia ni sawa basi. Lakini we bado unamuogopa. Yaani hata namuona naona tu kitu niliona jana.
Eh, mtu uliona akiturn kuwa mnyama.
Yeah, namuona tu naona kitu yenye nasema tu huyu anakaa tu kunifanyia kitu mbaya. Yaani hata unaogopa tu kwenda na yeye. So tukaenda tukafika kwa salon. Ah, ametengenezwa yeye, amemalizwa. So ilikuwa turn yangu. Akapigiwa simu kwanza akatoka. Kutoka nikasema hii ndio opportunity yangu poa, at least nishare na mtu kenye napitia.
Juu hutokangi nje, this is the only chance you got.
Haitikiangi. Shopping ni yeye anakuja nayo, yeye amejaza kila kitu kwa nyumba. Yaani hakuna kitu inakufanya utoke nje. Kila kitu iko kwa nyumba, unatoka nje kufanya nini? Ameambia watchman hakuna mtu anafaa kutoka nje. Kama si ni yeye na yeye na wewe, hufai kutoka peke yako. Yaani wewe ni yeye anataka hivyo. Sasa nikaambia dem mwingine alikuwa amekaa beside me, nikamwambia kenye napitia nini, huyu mama nini nini. Akaniambia wewe unapitia mangumu. So itabidi tufanye kitu utoke huko. Tujaribu kenye tutafanya utoke huko. So after nimemaliza kusukwa akaniambia niende choo ajue kenye watamfanya. So mi after nimeenda choo, nikaenda choo. So after nimeenda choo akanionyesha mahali nilipitianga, nikapotea, nikavanish.
Oh, utokee na side ingine.
Yeah, nitokee. Lakini wao wajifanye like hawajaelewa. Juu mama alikuja akauliza ameenda wapi, wakasema amesema ameenda kujisaidia, lakini nikaa tumuone, hatujui kwenye ameenda. So from kusikia ni kama alinitafuta, akanitafuta, akanikosa. So unajua amejua umetoka na secret yake kwake. So mi after kutoka hapo kitu tu nilikuwa napiga kwa akili yangu ni nitoke hapo niende tu kwa church. Kama niko na dhambi nitubu, kama ni hii mambo ya mambo juu ya kukosana na mamangu inafanya nipitie hii mambo. At least niombe Mungu tu anisamehe, ndo at least life yangu tu irudi kawaida. So mi nikaenda nikapata church ingine hapo, Full Gospel, nikaingia nikapata pastor. Like nikaongea na yeye, akaniambia from the point of view inaonekana ni mtu unaamini Mungu sana na si mtu wa kawaida anaweza tokea venye anaweza shindana na hizo vitu vile umeshindana nazo. Akaniombea, nikamwambia but kuna huyu mtoto ako innocent, yani huyu mtoto hajui kitu, anataka tu kutoka kwa hizo vitu, yani anaumia. Nilikuwa naomba kama tunaweza enda, like hata kama naogopa, uombee hata kama wazazi wao waachane na hizo vitu, yani huyu mtoto tu akae maisha poa, juu walikuwa bado na watoto wengine, mi nakusikia na watu wamefanyiwa tu hivyo wakakufa.
Oh, kulikuwa na watoto wengine wakakufa.
Yeah, wakakufa na kufanyiwa tu hivyo, wanakuja wanabebwa wanaenda. The other moment after kukaa hivyo kubebwa bebwa, ni kaa ya mwisho unasikia wamekufa. So tukaenda na pasta, tukafika hadi kwa hiyo nyumba, si tukawapata tu kwa nyumba wametulia, like wako na stress, nilienda wapi nini. Kuniona wakashtuka, wakaniuliza ulienda wapi? Nikamwambia mimi nilikuwa tu nimekuja. Wakaniuliza nani umekuja na yeye? Ni mgeni, lakini after kumuona najua kuna ile power ya Mungu. Kumuona wameanza hawamtaki, wanamresist, wanasema hapana, hatutaki mtu kwa nyumba yetu atoke nini. Ah, pastor after kuona akuingia tayari akasema amesikia That kind of evil yenye iko kwa hii nyumba. So akaanza maombi, deliverance, nini, amewaombea. The moment anaomba ndo wameanza wamelala chini, wameanza kwenda kazi zile manyoka ku crawl nini.
Wanaturn sasa tena.
Yeah, wameanza kuturn zile manyoka tena sasa. Wameanza kuturn, hata mtoto na yeye ako surprised. Yani hata mtoto ameshtuka sasa. Juu sahii ako in her right senses.
Hawa ni kina nani?
Juu hata ni kama mind zake huchukuliwa juu yake kenye ina happen. So hata yeye anashtuka nini ina happen. Wameanza kuchange, wameanza kushout. Tukashangaa ni nini. So pastor akawaombea kabisa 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 ile ya kabisa. So like hiyo kinyoka ni kuna venye kuna vitu zilianza kutoka kwa mwili zao venye tu wanaombewa juu alimwagilia hadi anointing oil. So the moment walimwagilia nikawa walianza kuchomeka, hiyo skin ya nyoka ikaanza kujitoa yenyewe. Wakaanza nikaa kuburn, ikaanza kujitoa tu polepole, ikabaki ni yeye sasa, ni huyo madam peke yake. Lakini hakurudi the way she was beautiful nini nini. Alikuwa mzee but si ya uzee kabisa. Ako hapo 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 average. Akarudi yeye kawaida wakiwa na bwana yake. Sasa wametulia, wamenyamaza, wamekuja into another world, hata wao wajui nini na happen. Wameniangalia, like mtoto na yeye anasikia hata ana maneno, yani tu anashangaa ni wazazi wangu nini. So ndo wakaniambia, wakaketi wakaanza kutuambia hata wao si kupenda kwao. Hata yeye alikuwa tu kaa kawaida na yani hakuwa na pesa huyo mama, yani hao bwana na bibi. So kawaida yao tu wakitembea tu hivyo, hata yeye alienda tu tao, hizi church tu zinakuwa tao. Akipita akapata church ingine hapo, kuingia akaambiwa atoe viatu. So after ametoa viatu kidogo kidogo, sijui anaambiwa huku unaingia, sijui kama umetoa nguo. After ametoa nikawa wakaingizwa kwa hiyo kitu ya devil worshiping na ikakuwa ni kitu iko kwa damu. So after kuingia alikuwa anatuambia ukiingia hakuna kutoka. So kitu nikae nimuingia. So ndo alikuwa anatuambia ameteseka, yani watoto wake amepoteza. Akatuthank juu ya kumsaidia, sasa ametoka kwa hiyo kitu. Wakaamua kuokoka. Lakini kitu surprising ni ati kila kitu yenye ilikuwa kwa ile room yenye iko inaingiwa yenye ilikuwa huko, yani zilipotea zote. Yani tuliingia tukapata room iko vacant, hakuna kitu, yani zile vitu zote zilikuwa huko zilipotea.
Vitu za shetani.
Yeah, juu zilikuwa za shetani, yani zilikuwa vitu tu za kutoa hizo makafara, ma sacrifice, zilipotea zote. So wakaamua kuokoka na kunini kuingia kwa Mungu. Sasa wakasema wameachana na hizo vitu. Sasa mimi nikawaambia after hizo vitu zote nimeona, siwezi nikakaa huku tena. But
In as much as umewaokoa, huwezi endelea kukaa.
yeah, siwezi nikakaa huku tena. But yeye alikuwa na offer nikae huko like mtoto wake, but nikamwambia haiwezi.
Perhaps
Pia mimi niko na wazazi wangu somewhere wanashangaa mtoto wao alienda wapi, na kaa si Mungu hata maybe hata mimi singetoka hapa nikiwa uhai, singewahi waona tena. So it's high time hata mimi nirudi nyumbani niombe msamaha, ni spend time hata mimi na mzazi wangu. At least maybe hizi vitu hata mimi nijaribu kuondoa juu hizi vitu hata mimi ziko hata sahii sijai get over through them all. Kuna wenye tu najua unaweza lala tu siku hivi hata kitu kagonge tu kwa dirisha, kwa mabati, unasikia wameniendea, wamenikujia.
Na sasa ni nini kabisa kabisa, before were you that prayerful, like venye ulijipata kwa ile nyumba?
Yeah. Siwezi sema nilikuwa hivyo prayerful, but church down nilikuwa naenda juu mimi nililelewa kwa church. Church nilikuwa naenda, but I was not that prayerful. But hata ukijipata kwa situation like that, ujuangi kwenye some kind of a power inatokanga.
Imani.
Yeah, uko na ile imani hakuna mtu mwingine sasa anaweza nisaidia, ni Mungu tu. So you have to focus na Mungu peke yake. So after nilitoka hapo nikapewa hadi fare, nikachukua gari nikarudi hadi home, nikapata wazazi wangu. Kumbe hata walikuwa wanitafuta. Tukaongea, tukasameheana na tukarudiana. Na sahii I'm with my mother. Ananisaidia mentally, physically, emotionally, everything. So na sahii tuko sawa, tuko cool.
Wacha tuseme, let me tell you.
Mambo ya mipango ya Mungu inakuanga mingi We don't know the reason you uli fall out na your own mom at first.
sana.
Ndio the reason why huyu mama alikupata pale kwa street na the reason why ulienda na ukakaa kwa hiyo nyumba na you changed their lives. Inaweza kuwa ni Mungu alikutumia. Unajua Mungu anaweza tumia mtu yoyote to save a life, eh?
Yeah, ni
So God used you to bring this family into light because walikuwa kwa giza mbaya.
Sana.
Can you imagine now they were walikuwa wafike mahali hawana watoto wote, they have sacrificed to the devil. And these things are happening in very many homes, and I hope hii video itaweza kufungua mtu macho mahali because kwa shetani nayo hakuna kitu.
Hakuna kitu wala.
Hata umplease aje, umpe watu wenu wote aje, bado za shetani ni za shetani tu.
Yes. Utalipia tu.
So as a young person unaweza ambia nini young people?
Mi naweza ambia mtu we kuwa tu in good terms with your parents juu your second God, it's always your parents. Then wanakujua, wanaweza kutoka kwa mashida, then trust in God. Then hizi kazi tunaendanga za nyumba, sisemi ni mbaya, but kuna nyumba unaweza enda upate it's not what you are expecting, so unafaa ukuwe prayerful, una watch out vitu isikuhappenie. We ukipata tu vitu kaa hizi weird, just trust in God, we omba na ata come through, juu hakuna saa zenye Mungu ashaiacha mtoto wake.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Thank you so much. Na uendelee kushikilia Mungu. Because if it were not for God, you wouldn't have saved this family na you wouldn't have gone back to your mom either.
Yeah, I'm grateful.
So thank you so much for speaking. Ubarikiwe and may God open doors for you na uzidi kumtumikia zaidi.
Yeah, welcome.
Aye.
Thank you.